Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hivi tunakaribia kusikia neno la Bwana. Mbele tufika hapo, tuko na mgeni mmoja, ni ndugu yetu David kutoka Lubumbashi. Tasimama kidogo ndugu, simama hivi, faites debout. Wewe debout là aussi. Ndugu yetu David anatoka Lubumbashi, lakini anafika hapa Nairobi. Tunakukaribisha kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaamini kama haiko ya mwisho, ni ya kwanza, lakini utaendelea hivyo hivyo. Ni hapa watoto wa Mungu wanakusanyika online. Karibu na Mungu akubariki katikati yetu. Amen. Bwana wetu apewe sifa sana. Wengine wangali wanafungwa barabarani huko, nasikia kama barabara zimefungwa, wengine wanafanya marathon huko na Rubeni, wengine wanafungwa fungwa huko, lakini kazi ya Mungu lazima itaendelea. Hivi tunafika wakati ya kusikia neno la Mungu. Naomba sote tukue hapa. Ndugu yetu Rubeni mwenye tafsiri haiko leo, hivi ni ndugu Elia afanye hiyo kazi. Na karibu mzee, na tupatie Mungu atia yako binafsi.
Hallelujah. God bless every one of us.
Mungu abariki kila mmoja wetu.
Yes, these days are very trying for us.
Hizi siku ni siku za kujikaza sisi kwetu,
They're difficult because
ni ngumu sana
for us who are coming from a little bit far away from here,
kwetu sisi ambao tunatoka mbali kidogo na hapa,
it's very difficult to find the way to the place.
ni ngumu sana.
It's very difficult to find the way to this place
Ni ngumu sana kwetu kupata njia ya kufika hapa
because of some entertainment that is being organized in the city.
kwa sababu ya hizo naweza siita mikutano mikubwa mikubwa inafanyika
Entertainment.
mchezo, tafadhali, mchezo ambazo zinafanywa katika mji.
Brother Branham says that we are living in times of entertainment.
Ndugu Branham alisema tunaishi katika kizazi cha michezo,
Kujifurahisha.
cha kujifurahisha, ndio.
And entertainment seems to take more importance than the Word of God.
Na hiyo kujifurahisha inaonekana kama vile imekamata muda mrefu ama ni ya muhimu sana kushinda neno la Mungu,
To the point that even believers tend to prefer to go and attend to those entertainments than to go and listen to the Word of God.
kufikia kiwango hata waamini wanataka sana kwenda kuhudhuria kwa hiyo mchezo kwenye kujifurahisha kuliko kwenda kusikia neno la Mungu.
God bless all of us,
Mungu atubariki sote
and may His name be glorified,
na jina lake litukuzwe,
because He gave us the energy and the desire to come to this place.
kwa sababu alitupea nguvu na ile shauku ama tamaa ya kufika hapa.
Amen.
Amen.
We're going to stand up and pray.
Tutasimama na kuomba.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
in the name of your Son, Jesus Christ,
katika jina la mwana wako Yesu Kristo,
we say thank you for giving us life.
tunakushukuru kwa kutupea Ya uzima
and for allowing every one of us to be present in this place.
na kuruhusu ya kwamba kila mmoja wetu akuwe nafasi hii.
We have come together believing that you will be also among us.
Tumekuja kukusanyika tukiamini ya kwamba na wewe pia utakuwa katikati yetu.
This is according to your promise that you will be among two or three who gather in your name.
Inaambatana na ahadi yako ya kwamba ulisema utakuwa katikati ya wawili ama watatu wakusanyikapo kwa jina lako.
And this morning we want to be gathered in your name.
Na asubuhi ya leo tunataka tukusanyike katika jina lako.
We do not know one another because of blood.
Hatujuane sisi kwa sisi kwa sababu ya damu,
We know one another because of the blood and the work of Jesus Christ.
tunajuana kwa sababu ya damu na kazi ya Yesu Kristo.
And it is the blood of Jesus Christ that make all of us one body.
Na ni damu ya Yesu Kristo ndio inatufanya sisi sote kuwa mwili moja.
We are children of one kingdom.
Sisi ni watoto wa ufalme moja.
We are children of one household.
Sisi ni watoto wa nyumba moja.
And we believe that we have only one Father
Na tunaamini ya kwamba tuna baba mmoja pekee
who has willed to reconcile us with him into Jesus Christ.
ambaye alitaka kutupatanisha na yeye mwenyewe katika Yesu Kristo.
So be present among us this morning, O Lord,
Hivi uwe pamoja nasi asubuhi ya leo, e Bwana.
because if you were not among us, our meeting would be without any meaningful purpose.
Na kwa sababu haungekuwa katikati yetu, mkusanyo wako angelikuwa haina maana.
Be the King among us this morning.
Uwe mfalme katikati yetu asubuhi ya leo,
Provide to the needs of every one of us.
ujibie kwa mahitaji ya kila mmoja wetu,
Answer the questions that every one of us may have.
ujibu kila swali ambayo kila mmoja wetu anaweza kuwa nayo.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. We will read once again a number of scriptures that we read last time.
Tutasoma mara tena hizo namba za mashairi tulisoma siku iliyopita.
We are going to read, first of all, Ephesians chapter 6,
Tutasoma kwanza katika Waefeso sura ya 6
and I will read a few verses there.
na nitasoma shairi ndogo pale.
Ephesians chapter 6,
Waefeso sura ya 6
starting from verse 10,
ukianza kwa mstari wa 10,
the Bible says,
Biblia inasema,
"Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
amen. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the evil.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi.
For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places."
Amen. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali ni dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Amen.
May the Lord God bless this passage of his word.
Na Bwana Mungu abariki sehemu ya neno lake.
Let us also read in the book of 1 Peter chapter 5.
Acha tusome katika Petro wa kwanza sura ya 5.
1 Peter chapter 5.
Petro wa kwanza sura ya 5,
And we are going to read two verses,
na tutasoma shairi mbili pale,
verse 8 and verse 9.
mstari wa 8 na wa 9.
Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour.
Muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba akinguruma, akitafuta mtu ili apate kummeza.
Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world.
Mpinge mkiwa dhabiti katika imani, mkijua ya kwamba mateso kama hayo yanawapata ndugu zenu popote duniani. Amen.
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 Now we read and we finish by there.
Na kwa mwisho tunasoma katika
2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili sura ya 2.
2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili na sura yake ya 2.
I will start from verse
Tutaanza kwa mstari wa 3.
3. You, therefore, must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ.
Wewe nawe pia vumilia taabu pamoja nasi kama askari mwema wa Kristo Yesu. Amen.
And I would like to say at the onset that we continue the subject that we started last time.
Nitapenda niwaambie ya kwamba tutaendelea katika na ile somo tulikuwa tukisoma tukijifunza siku iliyopita.
And the title of the topic is Enduring as a Good Soldier of Jesus Christ.
Na kichwa ya somo letu ama ya mazungumzo yetu ni uvumilie kama vile askari wa Yesu Kristo.
This topic is taken from this verse, 2 Timothy chapter 2, verse 3.
Hii somo imechukuliwa kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 3.
May the Lord God bless these words,
Na Bwana Mungu abariki hii neno
and may He also give us the understanding that we require in order to be good soldiers.
na impendeze atupatie kuelewa ambayo inapaswa ili tuwe waaskari wazuri.
The Brother Branham spoke a lot about a Christian being seen as a soldier.
Na ndugu Branham alisema sana kuhusu Mkristo ambaye amekuwa askari.
We are not disciples of Branham.
Sisi si wanafunzi ama wafuasi wa Branham,
We are disciples of Jesus Christ.
sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo.
But we believe that in these days, in the last days, God has sent a prophet.
Lakini tunaamini ya kwamba katika siku hizi, siku za mwisho, Mungu alimtuma nabii.
And this prophet is Brother Branham.
Na huyu nabii ni ndugu Branham.
Like Elijah was a man of our own nature,
Kama vile Eliya alikuwa mtu wa tabia yetu,
Elijah was a human being like you and myself.
Eliya alikuwa mtu kama wewe, kama mimi.
But he was a powerful prophet sent by God.
Lakini alikuwa nabii mwenye nguvu ambaye alitumwa na Mungu.
And he was sent at a time when there was confusion amongst the people of God, the Israelites.
Na alitumwa wakati ambao kulikuwa mchafuko mkubwa katika watu wa Israeli, watu wa Mungu.
And the people of God were tossed. They could not tell between who who is the right God of Israel.
Na watu wa Mungu walikuwa wamechanganyika kutokujua ni wapi ndio Mungu wa Israeli iko, wapi ndio Mungu wa kweli.
Because there was a multiplicity of prophets at that time.
Kwa sababu kwa wakati ule kulikuwa manabii wa wengi sana.
And the multiplicity of prophets were showing the people of God that there were several possible gods.
Na ile wingi wa manabii ilikuwa inaonesha kwa watu wa Mungu ya kwamba kulikuwa wa Mungu wengi.
And the children of Abraham were into confusion.
Na watoto wa Ibrahimu walikuwa katika mchafuko.
And God sent Elijah.
Na Mungu akatuma Eliya.
He sent him in order to help the children of Israel see clearly who is the true God.
Amen. Alituma nabii Eliya ili awasaidie watoto wa Mungu waone wazi wazi ni wapi Mungu wa kweli.
Brother Branham is also a man of the same nature as you and me.
Ndugu Branham vile vile naye ni mtu wa tabia kama na sisi,
But he is a powerful prophet
lakini ni nabii mwenye nguvu
that God has sent in our time
ambaye Mungu alimtuma katika wakati wetu,
when there is a lot of confusion in the teachings in the churches.
wakati kuna uchafuko mwingi katika kanisa.
Every denomination has its own doctrine.
Kila dhehebu ina mafundisho yake ya msingi,
And Branham has been sent with a mission
na ndugu Branham alitumwa na kazi,
to bring the believers to the faith that was established during the first age of the church.
na hiyo kazi ni kurudisha waamini kwa imani ile ambayo iliwekwa katika kanisa lile la kwanza.
The faith was established by the apostles.
Amen. Imani iliwekwa na mitume,
And the teachings of the apostles were established on the teachings of the prophets.
na mafundisho ya mitume iliwekwa juu ya mafundisho ya manabii.
So the mission of Brother Branham
Ni kusema kazi ya ndugu Branham
is to bring the church
ni kurudisha kanisa,
back to the teachings of the apostles.
ni kuleta kanisa lirudilie mafundisho ya mitume. Amen.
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 And Brother Branham preached a sermon entitled, Putting on the Armor of God.
Na ndugu Branham alihubiri mahubiri ambayo kichwa chake ilikuwa vaeni silaha zote za Mungu.
For those who like reading, you can read that preaching,
Kwa wale wanaopenda kusoma, unaweza kusoma hiyo mahubiri ama unaweza kuisikiliza.
or you can listen to it. He also preached a sermon entitled, The Greatest Battle Ever Fought.
Alihubiri vile vile mahubiri ambayo kichwa chake ilikuwa vita ambayo haijawahi kupiganwa.
And he's showing that the battle that we are fighting,
Na alionyesha kwamba hiyo vita ambayo tunapigana leo,
according to what we have just read in the scriptures,
kufuatana na ile ambayo tumetoka kusoma katika maneno ya Mungu,
it's not fighting a brother against a brother.
si kupigana kati ndugu na ndugu,
It's not a battle of blood and flesh.
si vita ya damu na nyama,
But it is a battle that is spiritual.
lakini ni vita ya kiroho.
It is a spiritual fight.
Ni vita ya kiroho.
And it's showing that that fight
Na naonesha kwamba hiyo vita
began in the Garden of Eden,
ilianza tangu bustani la Edeni,
when God had spoken to Adam.
wakati Mungu alikwisha kuzungumza na Adamu.
God had already given his word to Adam,
Mungu alikwisha ameshampea Adamu neno lake,
telling him what to do and what not to do.
akimwambia ni nini inampasa kufanya na ni nini hapaswi kufanya.
And as long as Adam and Eve could remain within the boundaries of what God had said,
Na wakati wote Adamu na Hawa wangeliweza kubaki katika mipaka ya ile maneno ambayo Mungu alisema,
the relationship between God and Adam and Eve Would be a perfect relationship.
Ndipo ile uhusiano na Mungu kati ya Adamu na Hawa ingelikuwa ni uhusiano kamilifu.
But the devil came into the Garden of Eden,
Lakini shetani alikuja katika bustani la Edeni,
and the devil did not go to Adam,
na shetani hakumwendea Adamu,
but the devil went to Eve,
lakini shetani alimwendea Hawa.
and the devil cast a doubt into the heart of Eve.
Na shetani akaumba shaka ndani ya roho ya Hawa.
And the devil knew the word of God,
Na shetani alijua neno la Mungu.
but the devil came and asked Eve, did God really say this?
Lakini shetani wakati alipokuja akamuuliza Hawa, je, kweli kweli Mungu alisema hii?
And Eve said, yes, God said that if we eat, we will die.
Na Hawa akamjibu akasema, kweli Mungu alisema tukikula tutakufa.
And the devil said, no, you will not die.
Na shetani akasema, hapana, hamtakufa.
God had said if you eat, you will die.
Mungu alisema ya kwamba mkikula mtakufa.
The devil came and said, if you eat, you will not die.
Lakini shetani anakuja anawaambia mkikula hamtakufa.
This is when the battle started.
Na ni hapo vita ilianzia.
And the problems that the world has today,
Na shida ambayo dunia inayo leo,
the problems of sin, the problems of disobedience,
shida ya dhambi, shida ya kutokutii,
the problems of rebellion against the word of God,
shida ya uhasi juu ya neno la Mungu,
the problems of contradicting the word of God,
shida ya kupingana na neno la Mungu.
those problems started in the Garden of Eve, of Eden.
Hizo shida zilianzia katika bustani la Edeni.
And that's why the prophet is saying there is only one sin.
Na ndio kwa maana nabii anasema kuna dhambi moja tu, kuna dhambi moja tu,
Only one sin. And that one sin produces the fruits of sin.
na hiyo dhambi moja inazaa matunda ya dhambi.
When you see people fighting one against the other,
Amen. Wakati unaona watu wanapigana wao kwa wao,
it's because of one sin.
ni kwa sababu ya dhambi moja,
And that one sin is contradicting the word of God.
na hiyo dhambi inapingana na neno la Mungu.
That one sin is doubting the word of God.
Na hiyo dhambi moja ni kutia shaka, ni kuwa na shaka kwa neno la Mungu.
When someone doubts the word of God,
Wakati mtu anashakia neno la Mungu,
that person is already defeated by the devil.
huyu mtu amekuwa ametongozwa na shetani.
The devil will always come with a question, did really God say this?
Shetani atakuja mara kwa mara na swali, je, Mungu alisema hii?
The devil will always say, no, God did not say that.
Shetani atakuja kila mara akikwambia hapana, Mungu hakusema hii.
But the child of God will say, God said that.
Lakini mtoto wa Mungu atasema Mungu alisema hivi.
When you say that God has said this,
Wakati unajibu na kusema Mungu alisema hivi
according to the scripture,
kufuatana na maandiko matakatifu,
you are fighting the good fight.
hapo unapigana vita vizuri. Amen.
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 And there is no defeat
Na hakuna kushindwa
unless you go astray of the word of God.
isipokuwa umepotoka kwa neno la Mungu.
Only when we go astray of the word of God,
Wakati wowote tunaenda nje ya neno la Mungu, na ni hapo ndio tunashindwa.
that is when we are defeated. When we doubt the word of God,
Wakati tunashakia neno la Mungu, ni hapo tunashindwa.
that's when we are defeated. When we do not put in practice the word of God,
Wakati hatutie katika matendo neno la Mungu,
that is when we are defeated.
na ni hapo ndio tunashindwa. Amen.
And Brother Branham is showing
Na ndugu Branham anaonesha
that the devil is everywhere.
ya kwamba shetani yuko fasi yote,
But the devil will not defeat you
lakini shetani hata kushindwisha
unless he comes through one person.
isipokuwa amepitia ndani ya mtu.
The devil will always look for somebody to utilize.
Kila mara shetani atatafuta mtu ambaye atamtumia.
And when the devil utilizes that person,
Na wakati shetani anatumikisha huyu mtu
in the manner the devil utilized Eve,
katika hiyo hali ambapo shetani alitumikisha Hawa,
the devil utilized Eve to seduce Adam.
shetani alimtumikisha Hawa kutongoza Adamu.
That is the way the devil always, always works.
Na ni hivyo tu, katika hiyo njia moja shetani anatumika.
The devil will try to find somebody to utilize.
Shetani atajaribu kupata mtu ambaye atamtumia.
The devil can utilize a friend.
Shetani anaweza kumtumia rafiki.
This friend can be a male friend or a female friend.
Huu rafiki anaweza kuwa rafiki mwanaume ama mwanamke.
The devil can utilize a preacher.
Shetani anaweza kumtumikisha mhubiri.
The devil will always try to utilize somebody.
Kila mara shetani atatafuta kumtumikisha mtu.
Amen.
Amen.
Now here, the Apostle Paul,
Sasa hapa Mtume Paulo
when he is speaking to the Ephesians,
wakati anazungumza na Waefeso,
he's telling the Ephesians to put on the whole armor of God.
anaambia Waefeso wavae silaha zote za Mungu.
The whole armor of God.
Silaha zote za Mungu.
It's not only one type of armor,
Hapana aina moja ya silaha,
but it says the whole armor of God.
lakini anasema silaha zote za Mungu.
Amen.
Amen.
Because there is a fight.
Kwa sababu kuna vita.
There is always a fight.
Vita iko kila mara.
From morning to evening, there are occasions of fight.
Tangu asubuhi mpaka jioni kuna uwezekano wa vita.
That's why we have to put on the armor of God.
Na ndio kwa maana tunapaswa kuvaa silaha zote za Mungu.
And he is talking about 7 types of armor.
Na hapa anazungumza kuhusu aina 7 za silaha.
When you go to the book of Ephesians,
Na wakati unaenda katika kitabu cha Waefeso
you will see that he's talking about the first type of armor.
utaona kwamba anazungumza kuhusu aina ya kwanza ya silaha.
He's talking about the belt of truth.
Anazungumza kuhusu mkaba wa kweli.
When we go to verse 14,
Ukienda kwa mstari wa 14,
stand therefore, having girded your waist with truth.
kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kwa kweli kiunoni.
Amen.
Amen.
Gird your waist with truth.
Mkiwa mmejifunga kweli kiunoni.
Aha.
Amen.
Kiunoni.
Amen.
Put on a belt.
Weka hiyo mshipi ama mkamba, kamba ndio mshipi, mkaba, tafadhali mkaba ndio
Huh? Kamba. Kamba. Mukaba. Mukaba. Yes. The belt of truth
mkaba ambayo ni kweli,
is one category of ammunition.
ni aina moja ya
Ammunition, armor.
ni aina moja ya silaha.
You have to put it on.
Unapaswa kuifunga
And it is around your waist.
na unaifunga kiunoni mwako.
When you are fighting, you must have your belt
Wakati unapigana unapaswa kuwa na mkaba yako ambayo umeifunga vizuri, kwa sababu mkaba
very well fastened, because the belt will help you keep your garments.
itakusaidia uchunge silaha yako ama nguo yako.
Garments, nguo. Yes, if you are wearing a uniform,
Kama unavaa nguo,
you are wearing a shirt,
kama unavaa shati yako
and you are wearing a pair of trousers,
na unavaa trouser yako,
what will help you keep these clothes on?
ile ambayo itakusaidia ufunge manguo ikubane wewe.
Aha, because if your belt is loose,
Kama mkaba yako haifungwe vizuri,
your pair of trousers will go down,
trouser yako inaweza kuanguka
and your nakedness is going to be visible to people.
na uchi wako unaweza kuonekana na watu wote.
And when you are fighting, you don't want the adversary to undress you.
Na wakati unapigana, hauhitaji adui Uondoe manguo, mavazi, ndio
Aha. You don't want your adversary to undress you.
hutaki,
Because if your adversary undresses you,
kwa sababu kama adui wako anakuondoa mavazi, watu watakucheka,
people will laugh at you. And you will start, instead of fighting,
na pahali wewe upigane,
you will start trying to gather your clothes.
utaanza kukazana uvae manguo yako.
Aha. So that it's going to be a distraction for you.
So itakuwa ni kama ina kizuizo kwako.
So he says, to keep your clothes together,
Na hapa anasema ili ujifunge mavazi yako,
and so that you can be concentrated on your fight,
ili ukazane na vita,
put on a belt.
funga mkaba.
And that belt is called the belt of truth.
Na hiyo mkaba inaitwa mkaba ya kweli. Amen.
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 That is the first category of weapon.
Hiyo ni aina ya kwanza ya silaha.
Having put, verse 14, having put on the breastplate of righteousness.
Mstari wa 14. Nayo miguu yenu ifungwe utayari tupatao kwa Injili. Haiko hapo.
Having put on the breastplate of righteousness.
Okay, mkiwa mumevaa dirii ya haki kifuani.
Yes.
Amen.
Breastplate.
Dirii inaitwa hapa dirii.
Yes, to protect your chest.
Hiyo dirii inalinda kifua chako.
The first category of weapon is around the waist.
Hiyo aina ya kwanza ya silaha ni ya kufunga kiuno,
And it is a belt of truth.
na ni mkamba ama mkaba ya kweli.
And we know, according to the Bible, there is only one truth.
Na tunajua kufuatana na Biblia ya kwamba kuna kweli moja tu,
And that truth is the Word of God.
na hiyo kweli ni neno la Mungu,
And the Word of God is Jesus Christ.
na neno la Mungu ni Yesu Kristo.
Because Thomas wanted to know,
Kwa sababu Tomasi alipenda ajue
how do we go to God?
namna gani tunamwendea Mungu, namna gani tunaweza kukutanana na Mungu,
How can we reach God? How can we find the way to God?
namna gani tunaweza kupata njia kuelekea kwa Mungu.
In John chapter 14,
Katika Yohana 14,
and Jesus said, I am the way, I am the truth, and I am the life.
na Yesu akasema, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, na mimi ndimi uzima.
So the truth is Jesus Christ.
Ni kusema kweli ni Yesu Kristo,
And we know him through the Word,
na tunamjua kupitia neno la Mungu,
because the Word of God is the truth.
kwa sababu neno la Mungu ndio kweli.
Only the Word of God is the truth.
Neno la Mungu peke yake ndio kweli.
It's not the word of any high priest that is the truth.
Hapana, si neno la sijui kuhani mkuu ndio,
Kohani mkuu. But it is the word of God.
lakini ni neno la Mungu.
And now the second type is the breastplate of righteousness.
Sasa sehemu ama aina ya pili ya silaha ni dirii ya haki.
Yes. And how do we get that righteousness?
Na namna gani tunapata hiyo uhaki?
How can we be righteous?
Namna gani tunaweza kuwa wenye haki?
And you see that the righteousness is protecting your chest.
Na tunaona ya kwamba hiyo uhaki inalinda kifua chako,
And your chest is protecting your heart.
na kifua chako kinalinda roho yako.
Because if the arrow of your enemy reaches your heart,
Kama hiyo chongo ya adui wako, mkuki wa adui yako inafika kwa kifua chako
mkuki, and it can actually weaken your, it can reach your heart.
na inafikia kufikia kwa moyo wako,
So the chest is protecting your heart.
ni kusema kifua kinalinda roho yako,
And you protect your heart with a breastplate.
na unalinda roho yako na hiyo dirii ya haki.
And that breastplate is called the breastplate of righteousness.
Na hiyo dirii inaitwa dirii ya haki.
In your heart, when you are protected against the wiles of the devil.
Ndani ya moyo wako, wakati unalindwa dhidi ya
Huh?
dhidi ya hila ya shetani,
Yes. To be Protected, you must have a clean conscience.
Ili ulindwe, unapaswa uwe na dhamiri safi.
Your heart should not condemn you.
Roho yako haipaswi kukuhukumu,
Because if your heart is condemning you,
kwa sababu kama roho yako inakuhukumu,
the devil is telling you you are a sinner.
shetani atakuwa akikwambia wewe ni mtenda dhambi.
The devil is telling you you are not a daughter of God.
Shetani atakuwa akikwambia wewe si binti wa Mungu.
And if your heart is not clean,
Na kama roho yako si safi, utaogopa, na wakati unaogopa,
you will be afraid. And when you are afraid, the devil will do harm to you.
shetani atakuulumiza.
So your heart must be protected.
Ni kusema roho yako inapaswa ilindwe, na hiyo ulinzi wa roho yako
And the protection of your heart is not to have any condemnation in your heart.
haina hata hukumu moja katika moyo wako.
Your heart must have no condemnation.
Ni kusema roho yako haipashi kuwa inahukumiwa na kitu chochote.
It means you must not have any hidden sin.
Ni kusema hupashi kuwa unaficha dhambi ndani ya roho,
Because if you have any hidden sin,
kwa sababu kama una dhambi ambayo unaficha,
your heart is condemning you.
roho yako itakuhukumu
And the devil is using your condemnation.
na shetani atatumia hiyo hukumu yako.
And the Bible says, if your heart condemns you,
Na Biblia inasema kama roho yako inakuhukumu,
God is greater than your heart.
amen, Mungu ni mkubwa kuliko roho yako.
So your heart should not condemn you.
Ni kusema roho yako haipaswi kukuhukumu.
Now the righteousness that we need,
Sasa uhaki ambao tunahitaji, hiyo uhaki
that righteousness, we get it through repentance.
tunaipata kupitia toba.
When you repent to God,
Wakati unatubu mbele ya Mungu,
you regret sincerely your mistakes
unajuta kabisa kabisa kwa ajili ya dhambi zako
and you ask for forgiveness for your sins.
na unaomba msamaha wa dhambi zako,
And you have been talking to God.
na ukiwa umezungumza na Mungu
And you talk to God with sincerity.
na unazungumza na Mungu katika unyofu wote, Mungu anaona unyofu wako.
God sees your sincerity. And if you are talking to God with hypocrisy,
Na kama unazungumza na Mungu kwa unafiki,
God can also see your hypocrisy.
Mungu vile vile anaweza kuona hiyo unafiki wako.
So it's important to be sincere vis-a-vis God.
Ni kusema ni ya muhimu kuwa mnyofu mbele ya Mungu.
And the Bible says, even if your sins are red like blood,
Na Biblia inasema hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu,
God is capable to make you clean like snow.
Mungu ana uwezo wa kuzifanya kama mweupe kama theluji.
So we have to repent.
Ni kusema unapaswa kutubu, unapaswa kukiri.
We have to confess. When we confess, when you ask forgiveness to your brother,
Wakati unakiri, wakati unaomba msamaha kwa ndugu yako,
you ask forgiveness to your sister,
wakati unaomba msamaha kwa dada yako,
because you offended your brother or your sister.
kwa sababu ulimkosea ndugu yako ama dada yako, na kisha unaenda unazungumza na Mungu, unasema Mungu,
And then you speak to God. You say, God, I don't have my own righteousness.
sina haki yangu mimi,
My acts are evil.
matendo yangu ni mabaya, maneno yangu ni mabaya,
My words are evil. My language is evil.
ulimi wangu ni mbaya,
But I rely on your righteousness.
lakini ninatokana na uhaki wako.
I believe that you can forgive my sins.
Ninaamini ya kwamba unaweza kusamehe dhambi zangu.
When you speak to God with sincerity,
Na wakati unazungumza na Mungu na unyofu wote,
God sees your sincerity.
Mungu anaona unyofu wako
And you believe that God has forgiven you.
na unaamini ya kwamba Mungu amekusamehe.
When you believe that God has forgiven you,
Na wakati unaamini ya kwamba Mungu amekusamehe,
you can go and you can go in front of the devil,
unaweza kuenda mbele ya shetani na unaweza kumwambia shetani,
and you can tell the devil, you have a list of my sins.
una orodha ya dhambi zangu, una orodha ya dhambi zangu,
You have a list of my sins. I know that I sinned.
ninajua ya kwamba nilifanya dhambi na ninaweza hata kukumbuka dhambi zangu, lakini Mungu ameshasamehe dhambi zangu.
I can remember my sins. But God has forgiven my sins. And when God forgives sins,
Na wakati Mungu anasamehe dhambi, Biblia inasema
the Bible says that he cast those sins into the ocean of forgiveness.
anasema Mungu anatupa hizo dhambi Katika bahari la kusahau,
In the ocean of oblivion.
katika bahari la kusahau kabisa.
God does not remember those sins.
Ni kusema Mungu hakumbuke hizo dhambi zako.
Even if the devil comes with a long list of your sins,
Hata kama shetani anakuja mbele yako na orodha ya dhambi zako,
but you know that you have been in contact with God,
lakini unajua ya kwamba ulipatanishwa na Mungu
and you have shown God everything that you have done,
na ulionyesha Mungu mambo yote ambayo ulitenda,
and you are not presenting excuses to God,
na hauoneshe visababu mbele ya Mungu,
but you are telling God, I know that I did this, oh Lord,
lakini unamwambia Mungu ya kwamba najua nilifanya hivi, lakini nahitaji msamaha wako.
but I need your forgiveness. When you have been in touch with God,
Wakati ulikuwa katika uambatano na Mungu,
you will know if God has forgiven you or not.
kwa kweli utajua kama Mungu alikusamehe ama la.
You must know that God has forgiven you.
Unapaswa jua kwamba Mungu alikusamehe, kwa sababu Mungu yupo.
Because God exists. And the Bible says, whoever comes close to God must know that God exists.
Amen. Na Biblia inasema ya amen. Biblia inasema kwamba kila mtu amwendee Mungu inaomba amini ya kwamba Mungu yuko.
Amen.
Amen.
You can't go to God if you are not sure that God exists.
Hauwezi kumwendea Mungu na kama hauamini ya kwamba Mungu yuko.
And God is not a statue.
Na Mungu si sanamu, ndio.
Sanamu. God is not a statue.
Mungu si sanamu.
You don't need to see a drawing of God.
Hutaki uone chapa tu ya Mungu, si lazima, ndio.
Si lazima. It's not necessary to see a drawing of God.
Si lazima kuona chapa ya Mungu.
It's not necessary to see a statue of God.
Si lazima kuona sanamu ya Mungu.
Because God is not like a statue.
Kwa sababu Mungu si kama sanamu.
God is not like a drawing.
Mungu si kama chapa.
God is spirit.
Mungu ni roho. Amen.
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 So if you have spoken to God, approaching God,
Sasa ni kusema kama unazungumza na Mungu, unamwendea Mungu ukijua ya kwamba Mungu huko,
knowing that God exists, God gives you forgiveness, you will know that you are forgiven.
Mungu anakupa msamaha, na hapo utajua ya kwamba umesamehewa.
And when the devil affronts you,
Na wakati shetani anakuja mbele yako, wakati shetani anakuja anataka kupigana na wewe,
when the devil attacks you, you have a breastplate of righteousness.
una dirii ya haki.
That righteousness of Jesus Christ.
Hiyo uhaki wa Yesu Kristo.
Because you are protecting yourself with the breastplate of the righteousness of Jesus Christ.
Amen. Kwa sababu unalindwa na dirii ya uhaki wa Yesu Kristo,
It's not your own righteousness.
si haki yako wewe mwenyewe,
Because you don't have your own righteousness.
kwa sababu huna haki yako mwenyewe.
Your righteousness is the righteousness of Jesus Christ.
Haki yako ni haki ya Yesu Kristo.
When the devil attacks you,
Wakati shetani anataka kugombana na wewe,
and the devil wants your conscience to condemn you,
na shetani akitaka ya kwamba dhamiri zako zikuhukumu,
and when your conscience is condemning you,
na wakati dhamiri yako inakuhukumu,
you can't get anything from God.
huwezi kupokea kitu chochote kwa Mungu.
When you pray God, you have a doubt.
Wakati unamwomba Mungu, unakuwa na shaka kweli.
When they pray for you,
Na wakati wanakuombea hata unagonjwa na unasema mniombee.
you are sick. You say, pray for me. And sometimes people say, pray for me,
Na wakati mwingine watu wanasema mniombee
because they think they can't pray themselves.
kwa sababu wanafikiri ya kwamba hawawezi jiombea wenyewe.
You can pray yourself.
Unaweza kujiombea wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
So if you think you can't pray for yourself,
Na kama unafikiria kwamba huwezi kujiombea wewe mwenyewe kwa sababu unafikiri kwamba wewe ni mwenye dhambi, hata wakikuombea
because you think you are a sinner, even if they pray for you, you can't get what you want because your heart is condemning you.
huwezi kupokea ile unahitaji, kwa sababu roho yako inakuhukumu.
So put on the breastplate of righteousness.
Sasa uvae nadhiri ya haki. Amen.
Amen. You know, Paul is teaching us these things.
Unajua Paulo anatufundisha hiyo mambo
And he's using these metaphors.
na anatumia hii kuwakilisha ama kuonesha, yes, ndio, kulinganisha, ndio
Yes. Yes. Kulinganisha. He's using these metaphors
anatumia hiyo kulinganisha kama vile mwalimu mzuri.
as a good teacher. And when he is using these metaphors as a good teacher,
Na wakati anatumia hiyo kulinganisha kama vile mwalimu mzuri, kwa sababu anataka tuelewe.
because he wants us to Understand. And I want to say something before I forget.
Nataka niseme kitu fulani mbele nisahau.
I'm always saying this.
Ninazoea kusema hivi,
I believe this from the bottom of my heart.
hiyo naiamini toka moyo wangu.
Paul is the apostle that was sent to the nations.
Paulo ndiye mtume ambaye alitumwa kwa mataifa.
If I preach in Rongai,
Kama nahubiri leo katika Rongai,
Rongai is in the nations.
Rongai iko katika mataifa.
Kenya is one of the countries of the nations.
Kenya ni moja ya nchi za mataifa.
Africa is among the nations.
Bara ya Afrika ni miongoni wa mataifa.
Europe is among the nations.
Ulaya ni katikati ya mataifa.
America is among the nations.
Marekani ni kati ya mataifa.
The only place that is not among the nations
Mahali pamoja tu ambao si katika mataifa
is that land of Israel.
ni hiyo nchi ya Israeli.
That land of Israel.
Hiyo nchi ya Israeli,
That is the only place which is not among the nations.
hiyo ndio tu nafasi moja pekee ambayo si moja ya mataifa.
The Gentiles.
Mataifa.
Amen.
Amen.
And the apostle that Jesus sent to the nations
Na mtume ambaye Yesu Kristo alimtuma kwa mataifa ni Paulo.
is Paul. Amen.
Amen.
Every preacher must preach like Paul.
Kila mhubiri anapaswa hubiri kama vile Paulo,
Because Paul is the preacher that God sends to the nations.
kwa sababu Paulo ndiye mhubiri ambaye Mungu alituma kwa mataifa.
If somebody says, I established a church somewhere,
Na mtu akisema ya kwamba nimeweka kanisa fasi fulani,
oh, that is already wrong.
hiyo kwanza ni uongo.
There is only one church.
Kuna kanisa tu moja, na hiyo kanisa moja ilianzishwa na Yesu Kristo, na hiyo kanisa,
And that one church was founded by Jesus Christ. And that church, the cornerstone of that church,
jiwe la pembe ya hiyo kanisa, Biblia inasema jiwe la pembe,
the Bible says, the cornerstone, the first material to build the church
kitu cha kwanza wanatumia kwa kujenga kanisa ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ.
Amen.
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 And Jesus said, on the revelation
Na Yesu Kristo alisema juu ya ufunuo ya mimi ni nani,
of who I am, on that revelation, I will build my church.
juu ya hiyo ufunuo nitajenga kanisa langu.
So it's either your church or the church of Jesus Christ.
Amen. So whether ni kanisa lako ama ni kanisa la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Either it is your church
Whether ni kanisa lako
or it is the church of Jesus Christ.
ama ni kanisa la Yesu Kristo.
And do you want to belong to the church of a human being, or you want to belong to the church of Jesus Christ?
Je, unataka uwe mwanamemba wa kanisa ambayo ni ya watu ama unapenda uwe mwanamemba wa kanisa la Yesu Kristo?
We want to belong to the church of Jesus Christ.
Tunataka tuwe wa kanisa la Yesu Kristo. Amen.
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 When somebody says, my church,
Wakati mtu anasema kanisa langu, ni usemi mbaya.
it's a wrong language. When somebody says, I started a church, it's a wrong language.
Wakati mtu anasema nilianza kanisa, ni usemi mbaya kabisa.
Amen.
Amen.
You must be a servant,
Unapaswa kuwa mtumishi,
the servant of Jesus Christ,
mtumishi wa Yesu Kristo
in the church of Jesus Christ.
katika kanisa la Yesu Kristo. Amen.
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 You must be a servant
Unapaswa kuwa mtumishi
of Jesus Christ
wa Yesu Kristo
in the church of Jesus Christ.
katika kanisa la Yesu Kristo. Amen.
Whether it is in America or in Africa or in Europe,
Huenda ni katika Marekani, Ulaya ama Afrika,
it may be a small assembly,
kunaweza kuwa mkutano kidogo,
2 or 3 people
watu wawili ama watatu
assembled like we are assembled now.
wakikusanyika kama vile tunakusanyika hapa.
You are an assembly.
Wewe ni kusanyiko,
You are
nyinyi ni kusanyiko,
an assembly of the children of God.
nyinyi ni kusanyiko la watoto wa Mungu,
You are an assembly of believers.
nyinyi ni kusanyiko la waamini,
You are an assembly of disciples.
nyinyi ni kusanyiko la wanafunzi, amen, wa Yesu Kristo.
Amen. Of Jesus Christ. And now you belong to The church, the one church of Jesus Christ.
Na sasa Na sasa nyinyi ni wanamemba wa kanisa moja, kanisa la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
The doctrine of that assembly,
Mafundisho ya msingi ya hiyo kusanyiko
it must be in line with the doctrine that Paul has taught to the Gentiles.
inapashwa ilinganishwe na mafundisho ambayo Paulo alifundisha mataifa.
Amen.
Amen.
When Paul is talking to Timothy,
Wakati Paulo anazungumza na Timotheo,
2 Timothy,
Timotheo wa pili,
he's again showing
tena anaonesha
his ministry.
huduma yake,
And maybe I'll read just one verse.
na huenda nitasoma tu shairi moja.
He's talking about the church of Christ,
Anazungumza kuhusu kanisa la Kristo,
for which he has been appointed.
kwa ajili yake aliitwa
Aha. The church of Christ,
kanisa ya Kristo, ya waamini, ya wanafunzi,
the believers, the disciples, for whom he has been established
kwa ajili yao aliwekwa,
for the work of the gospel.
kwa ajili ya kazi ya Injili, kama vile nini?
As what? 2 Timothy chapter 1,
Timotheo wa kwanza sura 1 na mstari wa 11.
verse 11. Established as what?
Aliwekwa kama vile nani?
Appointed as what?
Aliitwa kama vile nani?
Appointed as a preacher.
Aliitwa kama vile mhubiri.
Verse 11.
Mstari wa 11.
To which I was appointed
Kwa ajili yake niliitwa
as a preacher,
kama vile mhubiri,
as an apostle,
kama vile mtume
and a teacher of the Gentiles.
na kama mwalimu wa mataifa. Amen.
Amen. As a preacher, as an apostle,
Kama vile mhubiri, kama vile mtume
and as a teacher.
na kama vile mwalimu.
And as a teacher, he's using these figures of style,
Na kama vile mwalimu anatumia hizo maumbo, sijui kama zinaitwaje, tunaanza kuita nini?
these metaphors, as I was saying.
Hiyo kulinganisha tu
Yes, for us to understand.
kwa ajili yetu kuelewa.
And when he says, you are a soldier.
Na wakati anasema nyinyi ni maaskari,
And he wants to show how you are a soldier.
na anataka kuonesha namna gani nyinyi ni maaskari.
Amen.
Amen.
Somewhere he says, the church of Christ
Mmoja na mtu anaweza kusema kanisa la Yesu Kristo
is the bride of Christ.
ni bibi harusi wa Yesu Kristo.
That is an image.
Ni yeye sura yake.
He said the church
Alisema kanisa
is the household of God.
ni nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen.
A household of God.
Ni nyumba ya Mungu.
The church is the field of God.
Kanisa ndiyo shamba la Mungu.
Amen.
Amen.
And when he's talking to Timothy, he's using these symbols.
Na wakati anazungumza na Timotheo, anatumia hizo fumbo.
First of all, he speaks to Timothy as a son.
Kwanza anazungumza na Timotheo kama vile mwana wake.
Aha. 2 Timothy chapter 2,
Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wake wa kwanza.
verse 1. You therefore, my son,
Basi wewe mwana wangu,
you therefore, my son.
basi wewe mwanangu.
Paul is speaking to Timothy as his son.
Paulo anazungumza na Timotheo kama vile mwana wake.
We as believers,
Sisi kama vile waamini tuna baba zetu.
we have our fathers. Paul is our father.
Paulo ni baba yetu,
Peter is our father.
Petro ni baba yetu vile vile.
The apostles are our fathers.
Mitume ndiyo mababa zetu.
We are sons of the apostles.
Sisi
Sons.
ni watoto wa mitume.
Yes.
Amen.
We are children of the apostles.
Sisi ni watoto wa mitume.
And the ministry of Brother Branham is to bring back the hearts of the sons to the hearts, I mean, to the hearts of the children to the hearts of the fathers.
Amen. Na huduma ya ndugu Branham ni kurudisha mioyo ya watoto kwa baba zao.
Amen.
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 The hearts of the children
Mioyo ya watoto
to the fathers.
irudilie wa baba.
We are the children.
Sisi ni watoto,
The apostles are our fathers.
mitume ni mababa zetu.
We must believe like our fathers.
Tunapaswa kuamini kama vile baba zetu.
We must preach like our fathers.
Tunapaswa kuhubiri kama vile baba zetu.
It does not matter if you are a white person or a black person, you must preach like our fathers.
Haijalishi wewe ni mzungu, wewe ni mweusi, unapaswa kuhubiri kama vile baba zetu.
It does not matter if you are American or if you are European or you are a black person, you must preach like our fathers.
Haijalishi kama wewe ni wa Marekani, wewe ni wa Ulaya, wewe ni mweusi, unapaswa kuhubiri kama vile baba zetu.
It does not matter if you have a PhD or if you did not go to school, you must preach like our fathers.
Haijalishi kama wewe una cheti kuu ama wewe hukusoma, unapaswa kuhubiri kama vile baba zetu.
When you preach the baptism,
Wakati unahubiri kuhusu ubatizo,
you must preach the baptism like our fathers.
unapaswa kuhubiri ubatizo kama vile baba zetu.
When you practice baptism,
Wakati unafanya tendo la ubatizo,
you must practice baptism like our fathers.
unapaswa kubatiza kama vile baba zetu.
If you don't preach and you don't practice baptism like our fathers, you are a rebel.
Amen. Na kama hauhubiri na kutenda kama vile baba zetu, wewe ni muasi.
Amen.
Amen.
So there is only one missionary field.
Ni kusema kuna shamba moja tu la kazi.
Yes, like a missionary.
Yani, kuna shamba moja la kimishonari ndiyo.
And that field of that missionary field
Na hiyo shamba la kimishonari
among the Gentiles,
katika mataifa,
that field, that missionary field is a missionary field of Paul.
katika mataifa, hiyo shamba ya kimishonari ni mishonari ya Paulo.
You are preaching in the missionary field of Paul.
Tuko tunahubiri katika shamba la kimishonari ya Paulo,
You don't have the right to bring something different from what Paul has already established.
na hauna haki hata moja kuleta kitu tofauti na kile Paulo alileta. Amen.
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 When he's talking to Timothy,
Wakati Paulo anazungumza na Timotheo, anasema mwana wangu,
he says, my son, be strong in the grace that is in Christ.
uwe hodari katika neema iliyo ndani ya Yesu Kristo.
And the things that you have heard from me as your father, among many witnesses, commit these things to faithful men who will be able to teach others as well.
Amen. Nayo mambo yale uliyoyasikia nikiyasema mbele ya mashahidi wengi, uwakabidhi watu waaminifu watakaoweza kuwafundisha wengine vile vile.
He's speaking as a father.
Anazungumza kama vile baba.
The things that you have heard from me,
Ile maneno uliyosikia kwangu,
if you are a son or if you are a daughter that can listen to your father,
kama wewe ni mwana ama binti ambao unaweza kusikiliza baba yako,
the wisdom of the father is being transmitted to the children.
hekima ya baba inapewa kwa watoto.
The knowledge of the father
Ile ujuzi wa baba
is being transmitted to the children.
inapewa kwa watoto, na anasema
And he says, the things you have heard from me,
hiyo maneno uliyoyasikia kutoka kwangu, ninapenda wewe mwana wangu,
I would like you, my son, the things you have heard from me,
hiyo mambo ambayo uliyoyasikia kwangu
among many witnesses,
mbele ya mashahidi ama washuhuda wengi,
I did not speak in secret.
sikusema kwa uficho,
I did not speak to you in some secret places.
Sikusema na wao katika nafasi inayofichama,
The things that you have heard me speak about among many witnesses,
lakini hiyo mambo ambayo uliyosikia kutoka kwangu mbele ya washuhuda wengi, uwakabidhi, uwape watu waaminifu.
commit to faithful men. It is a heritage.
Ni urithi.
Yes, it is a heritage.
Amen. Ni urithi.
The gospel is a heritage.
Injili ni urithi.
The doctrine is a heritage.
Mafundisho ya msingi ni urithi.
The practices of the church is a heritage.
Matendo ya kanisa ni urithi vile vile.
And it takes for faithful people to take these things.
Na hiyo inaomba kwa watu waaminifu kukamata mambo haya.
Not people who will act like the devil in the Garden of Eden
Hapana watu ambao watatenda kama vile shetani katika bustani ya Edeni.
and who will come with questions, did God really say this?
Watu ambao watakuja na swali ya kwamba je, kweli kweli Mungu alisema hii?
It requires faithful people
Hii inaomba watu waaminifu ambao wana uwezo
who are capable to transmit these things to other people.
ya kufundisha hii mambo kwa watu wengine.
Amen.
Amen.
Not jokers.
Hapana watu wa kucheza mchezo hapa.
Not pretenders.
Hapana watu ambao wanajizania.
Pretenders.
Watu wanaojizania.
There are many pretenders.
Kuna watu ambao wanajizania kuwa kitu fulani.
Among doctors, there are many pretenders.
Miongoni mwa madaktari ama walimu, kuna watu wanajizani sana.
Many pretenders. They lie to patients.
Tafadhali.
They lie to patients.
Wanadanganya kwa wagonjwa.
Yes.
Ndio.
There are many doctors who lie to patients.
Kuna wadaktari wengi ambao wanadanganya wagonjwa,
They tell patients things that are not correct.
wanaambia wagonjwa mambo ambayo si sahihi.
You are suffering from this or suffering from that, and it's wrong.
Huenda wanakuambia unaumwa na hii magonjwa na ijapokuwa ni uongo.
They give you medicine and they say, go and take this, it will help you, and it's wrong.
Na wanakupea dawa, wanakuambia uende utumie hii itakusaidia, ijapokuwa ni uongo.
And instead of you recovering your health, you become even sicker.
Na pahali wewe upone unakuwa tena mgonjwa sana.
Among teachers, there are a lot of pretenders.
Katikati ya walimu kuna watu wale wanaojizania.
And the Bible speaks about false teachers.
Na Biblia inazungumza kuhusu walimu wa uongo.
Anybody who says something that is contrary to the word of God is a false teacher.
Kila mtu ambaye anasema kitu ambacho ni kinyume ya neno la Mungu, yeye ni mwalimu muongo.
It does not matter how long is the beard of that person, he is a liar.
Na haijalishi namna gani anajikamata, lakini yeye ni muongo.
How long is the beard of that person?
Namna gani ana tumbo kubwa na
Mandevu mrefu.
mandevu mrefu, ndio ni muongo.
He is a liar. Because some people, they keep beard long so that they can be thought of as wise people.
Na wakati mwingine watu wanaacha mandevu kabambe ili waonekane kama wao ni watu wenye hekima.
Wisdom is not in the length of beard.
Hekima si katika hali ya kuwa na ndevu kubwa.
Amen.
Amen.
Time is fleeting.
Wakati wangu unaenda kuisha.
He's speaking here as a father to a son.
Hapa Paulo anazungumza kama vile baba akizungumza na mwana wake.
In verse 3, he speaks to Timothy, not as a son, but as a soldier.
Na mstari wa 3 hapa anazungumza na Timotheo kama vile askari, hapana kama vile mwana, kama vile askari.
Yes, as a soldier. And he says, as a soldier, you must endure hardship.
Na anasema hapa kama vile askari unapaswa kuvumilia mateso.
Amen.
Amen.
Verse 4.
Mstari wa 4
He showed that a good soldier is disciplined.
anamuonesha ya kwamba askari wa kweli ni askari ambao ana nidhamu. Ndio.
Yes.
Amen.
He must have discipline.
Anapaswa kuwa na nidhamu.
Must be sober.
Anapaswa kuwa mwenye kiasi.
Not somebody who will embrace everything.
Hapana mtu ambaye atakamata kila kitu.
And he says, no one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this world.
Hapana. Na anasema hakuna askari yeyote ambaye akiwa vitani Kujishughulisha na mambo ya kawaida ya maisha haya.
You are a soldier.
Wewe ni askari.
You have been recruited as a soldier.
Wewe ulikamatwa kama vile askari,
And you are the person who is raping women.
na ni wewe ndio unabaka wanawake.
You are a soldier.
Wewe ni askari
And you are the person who is engaged in pillaging the properties of the people you are supposed to protect.
tena, na wewe ndio unaingia katika kubeba hiyo mali ya watu ambao unapaswa kulinda.
A soldier breaking supermarkets.
Askari ambaye anaingia katika duka,
A soldier
askari
going drinking alcohol here and there.
akienda kunywa pombe hapa na pale,
A soldier
askari
involved into mineral exploitations on the battlefield where he is sent.
akiingia katika mambo ya kuchukua hizo dhahabu, almasi, mambo za thamani sana.
Paul says, no one engaged in warfare will do that.
Paulo anasema hakuna mtu ambaye ameingia katika vitani ambaye anaweza kufanya hiyo kitu.
A soldier engaged in warfare
Askari ambaye ameingia katika vita la mapambano,
is the person who is going looking for women.
ambaye tena ni mtu ambaye anaenda tafuta wanawake.
A soldier
Askari
engaged in warfare
ambaye kabisa yeye yuko vitani kwa akipigana,
is the person doing business and even selling ammunitions.
tena anaonekana ya kwamba ni mtu ambaye anafanya biashara akiuza bunduki, vitu vya vita.
Paul says no soldier will do that like that.
Paulo anasema hakuna askari anaweza kufanya hivyo.
Focus on your mission.
Wewe kazia ama endelea na kazi yako.
Amen.
Amen.
He's telling Timothy, you are a soldier.
Anamwambia Timotheo, wewe ni askari,
Endure the hardship.
vumilia taabu,
Don't get yourself involved in things of this life.
usiingie katika mambo ya maisha haya.
And then he speaks again on verse 5.
Na tena kwa mstari wa 5 anasema,
He's comparing Timothy to a competitor.
analinganisha Timotheo na mshindaji ama mtu ambaye anafanya hiyo, sijui kama wanaita
Competitor, I don't know the Swahili word for that. Huh?
ni mashindano.
Yes, yes, yes.
Ndio ni mashindano.
A competitor.
Na mshindi yani.
He says, as a Christian, you are a competitor.
Kama vile Mkristo wewe ni mshindi, na kama wewe ni mshindi,
And as a competitor, the competitor has a way of competing.
mtu ambaye anataka ashinde ana namna yake ya kukimbia ama kupigana.
You must respect the rules.
Unapaswa utimize ama utii
Aha.
manini mapashwa.
You must respect the rules.
Unapaswa kutii kanuni.
As a competitor, you must respect the rules.
Kama vile mtu ambaye anakimbia ambaye anataka ashinde, unapaswa kuheshimu kanuni.
You can't compete the way you want to compete.
Hupaswi kimbia kama vile unataka kukimbia, hapana.
You can't invent your own rules.
Huwezi kujiundia kanuni zako wewe mwenyewe.
There are rules for competition.
Kuna kanuni kwa ajili ya mashindano
And you must respect those rules.
na unapaswa uheshimu hizo kanuni. Amen.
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 Because Christianity has a purpose.
Kwa sababu Ukristo ina shabaha fulani.
Amen.
Amen.
Christianity has a purpose.
Ukristo una shabaha fulani
The relationship between believers and God has a purpose.
na uhusiano kati ya waamini na Mungu ina shabaha.
There is something that you are looking for in the church.
Kuna kitu ambacho unatafuta katika kanisa.
There is something that you are looking for in the Bible.
Kuna kitu fulani ambacho unatafuta katika Biblia.
There is something that you are looking for in associating yourself with the gospel of Jesus Christ.
Na kuna kitu fulani ambacho unatafuta wakati unataka ujiambatanishe na Injili.
The purpose is to be with God.
Amen. Shabaha ni kuwa pamoja na Mungu.
The purpose is to have eternal life.
Amen. Shabaha ni kuwa na uzima wa milele.
The purpose is not coming to church only.
Amen. Shabaha si kuja tu kanisani.
Coming to church is a means.
Kuja kanisani ni njia.
Aha.
Amen.
Coming to church is a means
Kuja kanisani ni njia tu ikikubeba kwa shabaha fulani.
leading to some purpose.
Amen.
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 Going to church is a means of leading you somewhere.
Amen. Kwenda kanisani ni njia ya kufikisha fasi fulani.
Studying the Bible is a means of leading you somewhere.
Kujifunza Biblia ni njia ambayo itakufikisha fasi fulani.
Calling oneself a Christian is a means that leads to a purpose.
Amen. Kujiita Wakristo ni njia ambayo inatupeleka kwa shabaha fulani.
That purpose is to have eternal life.
Amen. Na hiyo shabaha ni kuwa na uzima wa milele.
That purpose is to be with God eternally.
Hiyo shabaha ni kuwa na Mungu milele.
That purpose is to say, when I die, I have a place to go.
Amen. Hiyo shabaha ni kwamba nikikufa nina nafasi ambapo naenda.
Amen.
Amen.
So if you are competing with a purpose,
Ni kusema kama unashindana na shabaha,
if you are competing with the purpose of being with God,
kama unashindana ukiwa na shabaha ya kuwa pamoja na Mungu, Paulo kama vile mwalimu anasema ule mshindaji anapaswa aheshimu kanuni.
Paul is a teacher is saying a competitor must respect the rules.
Amen.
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 There is a way provided by God.
Kuna namna ambayo Mungu aliweka.
Brother Branham speaks about that.
Ndugu Branham anazungumza kuhusu hiyo.
There is a way provided by God.
Kuna njia ambayo Mungu aliweka
There is only one way provided by God.
na kuna njia moja tu ambayo Mungu aliweka na hakuna njia nyingi.
There are not many ways. If people say that all ways or all routes lead to Rome,
Na hata kama watu wanasema njia zote zinafikisha Roma,
there is only one way that leads to God.
amen, lakini kuna njia moja tu ambayo inakufikisha kwa Mungu.
And the Bible says in John chapter 3,
Na Biblia inasema katika Yohana sura 3 na mstari wa 16,
verse 16, for God so loved the world,
kwa maana Mungu alipenda sana ulimwengu
he gave his only Son,
akatoa mwana wake wa pekee ili, hiyo ndio shabaha.
so that, purpose, so that
Amen. Ili
he who believes in him
yeyote ambaye atamwamini, hiyo ndiyo njia.
means,
Amen.
he who believes in him
Yeyote ambaye atamwamini
may not perish, but has eternal life.
asipotee, lakini apate uzima wa milele.
Eternal life is the purpose.
Amen. Uzima wa milele ndio shabaha.
Believing in Jesus Christ is the way.
Amen. Kuamini katika Yesu Kristo ni njia.
If you are competing for that purpose,
Na kama unashindana kwa ajili ya shabaha hiyo,
it does not matter where you are from, you must believe in Jesus Christ.
haijalishi unatoka wapi, unapaswa kuamini Yesu Kristo. Amen.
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 There is a way and there is an end.
Kuna njia na kuna mwisho. Amen.
Hallelujah.
Amen.
God so loved the world
Mungu alipenda sana ulimwengu
that he gave his only son.
na ikamtuma atoe mwana wake wa pekee.
His son is the way.
Mwana wake ni njia. Amen.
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 And when Thomas was speaking with Jesus,
Na wakati Tomasi alikuwa akizungumza na Yesu Kristo,
when he says, where I am going, you will also go.
mahali naenda na nyinyi mtapaenda vile, na naenda kuwatayarishia nafasi.
And I'm going to prepare for you a place. Thomas asked a question.
Filipo.
Thomas.
Hapana.
John chapter, he's Thomas. John chapter 14.
Ndio.
Thomas asked a question.
Tomasi akauliza swali,
And he said, we don't know the way.
hatujui njia.
It's John 14,
Yohana 14 na mstari wa 5.
verse 5. Thomas said to him,
Tomaso akamwambia,
Lord, we do not know where you are going.
Bwana, sisi hatujui unakwenda wapi,
And how can we know the way?
na tutajuaje njia?
Jesus said to him,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
I am the way, the truth, and the life. No one comes to The Father except through me.
Amen. Mtu hawezaje kuja kwa Baba isipokuwa kwa kunipitia mimi.
Going to the Father is the purpose.
Kuenda kwa Baba ni shabaha.
Going to the Father is the end.
Kuenda kwa Baba ndio mwisho.
The way to the Father is Jesus Christ.
Lakini njia ya kuendea kwa Baba ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
When Paul is speaking to the Corinthians,
Wakati Paulo anazungumza na Wakorinto, anasema
he says that Jesus Christ
huyu Yesu Kristo,
is the one through whom God reconciled himself with us.
amen, ni mtu ambaye ndani yake Mungu anapatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe.
I don't want to make a mistake
Sitaki nifanye kosa hapo
or to say it differently.
ama niiseme kinyume.
Let us read it.
Acha tuisome
2 Corinthians chapter 5,
Wakorinto wa pili sura ya 5
and we can read verse 19.
na tunaweza soma mstari wa 19.
We can begin with 18.
Acha tuanze mstari wa 18.
Now all things are of God. All things are of God.
Tafadhali nilikuwa 10 na
2 Corinthians chapter 5.
Na sasa haya yote yanatokana na Mungu.
Who has reconciled us to himself through Jesus Christ,
Amen. Ambaye ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Yesu,
and has given us the ministry of reconciliation.
na ametupa sisi huduma ya upatanisho.
That is, that God was in Christ, reconciling the world to himself, not imputing their trespasses to them, and has committed to us the word of reconciliation.
Amen. Amen. Kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na yeye mwenyewe, akiwa amehesabia watu dhambi zao, naye ametupa sisi ujumbe huu wa upatanisho.
Amen.
Amen.
Paul is explaining this,
Paulo anafasiria hii akisema
saying, again, Paul as our teacher,
tena, Paulo kama vile mwalimu wetu,
Paul as our apostle,
Paulo kama vile mtume wetu,
Paul as our father,
Paulo kama vile baba yetu, anatuambia Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
is telling us God was in Christ.
Amen.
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 God was in Christ.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo akifanya nini sasa?
Doing what? Reconciling. Reconciling himself to himself.
Akiupatanisha yeye
Sorry, himself to us.
mwenyewe kwa ajili yetu.
The reconciliation between God and any believer takes place in Jesus Christ.
Amen. Upatanisho kati ya Mungu na muamini yeyote inafanyika ndani ya Yesu Kristo.
There is no reconciliation between God and a human being aside from Jesus Christ.
Amen. Hakuna upatanisho kati ya Mungu na muamini yeyote nje ya Yesu Kristo.
God was in Christ
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
with a purpose.
na shabaha fulani, na shabaha ya Mungu kuja ndani ya Kristo Yesu,
The purpose of God coming in Jesus Christ. As it says in John chapter 3, God so loved the world
kama vile inaandikwa katika Yohana sura 3, Mungu aliupenda sana ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee
that he gave his only Son, so that he who believes in that Son
ili yeyote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
may not perish, but has eternal life. Paul is saying that God was in his Son.
Paulo anasema huyu Mungu alikuwa ndani ya mwana wake.
That God, who is Spirit, was in Jesus Christ.
Huyu Mungu ambaye ni Roho alikuwa ndani ya Yesu Kristo.
For what purpose?
Kwa shabaha gani?
Reconciling himself with the world.
Akiupatanisha yeye mwenyewe na dunia. Amen.
There is no reconciliation differently from going through Jesus Christ.
Hakuna upatanisho kwa hali nyingine isipokuwa kupitia Yesu Kristo.
In Mark 16,
Katika Marko 16, Marko 16 na mstari wa 16, Biblia inasema,
Mark 16, verse 16, the Bible says, Mark 16.
Marko 16.
Give me 5 minutes, sorry.
Na tafadhali munipe tu miniti 5.
Verse 16.
Marko 16 mstari wa 16.
He who believes. No, let me begin verse 15.
Acha nianze kwa mstari wa 15.
And he said to them,
Na akawaambia,
Jesus told the disciples,
Yesu Kristo aliambia mitume,
go into all the world.
enendeni ulimwenguni kote.
It is a global mission.
Hiyo ni kazi ya watu wote, yani ya ulimwengu yote.
Ulimwengu mzima.
Ndio.
Go into all the world.
Enendeni ulimwenguni kote,
Preach the gospel to every creature.
mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe.
There is no exception.
Hakuna exception, yani acha niseme
Huh? There is no exception.
ama hakuna upendeleo
To all creature.
kwa kila kiumbe.
If you are a professor in the university, you are concerned.
Kama wewe ni mwalimu katika chuo kuu unahusika, ndio.
If it is the president of a country, he is concerned.
Na hata kama ni rais wa nchi anahusika.
To all creature,
Kwa kila kiumbe, wafalme, waziri,
kings, ministers, government ministers, I mean.
yani waziri wa government, wa serikali,
Yes. Presidents,
marais wa nchi,
directors of organizations, preach the gospel to every creature.
viongozi wa association, yani ni kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe.
He who believes and is baptized
Yeyote atakayeamini na kubatizwa
will be saved.
ataokolewa.
Amen.
Amen.
Preaching is a means.
Kuhubiri ni njia,
Baptizing is a means.
kubatiza nayo ni njia nyingine,
Being saved is the purpose.
na kuokolewa ndio shabaha. Amen.
Amen. You want to be saved,
Unataka uokolewe,
you must be preached the gospel.
unapaswa kwanza uhubiriwe Injili.
He who believes,
Ni yeyote atakayeamini, kama unaamini, hiyo ni njia,
if you believe, that is a means. And if you are baptized, it's part of the means.
na kama unabatizwa, na ni sehemu ya njia, na utabatizwa.
You will be baptized. I would say, like we say, 1 plus 1 equals 2.
Nilitaka kusema hivi, kama vile tunasema moja kuongezea moja inapana mbili.
He who believes
Yeyote atakayeamini
plus is baptized
kuongezea ubatizo, yani anaamini na kubatizwa, ataokolewa.
will be saved.
Amen.
Amen. 1 plus 1 equals how much?
Moja kuongezea moja inapana nini?
1 plus 1 equals 2.
Moja kuongezea moja inapana mbili.
Amen.
Amen.
You can't say 1 plus 0 equals 2.
Huwezi kusema moja kuongezea sufuri inapana mbili.
He who believes
Yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
and is baptized will be saved.
Amen.
Amen. You can doubt.
Unaweza kushakia,
The devil will always try to get you to doubt.
shetani atafanya namna yake akulete ushakie,
This is what he did with Eve.
na ndiyo ambacho alifanya pamoja na Hawa,
This is what he did with Sarah.
na ndio kile ambacho alifanya pamoja na Sara.
God told Abraham,
Mungu alimwambia Ibrahimu,
your wife will be pregnant
mke wako atapata mimba
and she will bear a child.
na atazaa mtoto,
And if you can count the stars in the heaven, you can count your posterity.
na hata ukihesabu nyota za anga ndivyo uzao wako utakuwa.
The Bible says Sarah was very old.
Biblia inasema Sara alikuwa amezeeka,
She had all in her mind, she knew that it's not possible for her to conceive and have a child.
na katika akili yake alijua ya kwamba haiwezekani apate mimba na kuzaa mtoto.
The Bible says she laughed in her heart.
Biblia inasema alicheka ndani ya moyo wake.
And God saw how she laughed in her heart.
Na Mungu aliona namna gani alicheka ndani ya moyo wake.
And God spoke to Abraham.
Na Mungu akazungumza na Ibrahimu,
Why is Sarah doubting my word?
kwa nini Sara anashakia neno langu?
Amen.
Amen.
Is there anything that is impossible to God?
Je, kuna kitu ambacho kisichowezekana kwa Mungu?
Mark 16,
Marko 16 na mstari wa 16, atakayeamini,
verse 16. He who believes, Jesus speaking to the apostles, he who believes and is baptized equals will be saved.
Yesu Kristo akizungumza na mitume, yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Amen.
Amen.
Now if you say no, you can only believe
Sasa ukisema kwamba unaweza tu kuamini
and it's not necessary to be baptized.
na haijalishi, haiombi ubatizo.
Jesus said, if you believe, you are baptized, you will be saved.
Yesu Kristo alisema ukiamini unabatizwa utaokolewa. Amen.
When Peter takes this scripture,
Wakati Petro anakamata hii shairi
Mark
Marko 16,
16. When Peter takes this scripture,
wakati Petro anachukua hii maandiko matakatifu
in 1 Peter chapter 3,
katika Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 21, Petro anasema ya kwamba ile ubatizo,
verse 21, Peter is saying that that baptism, let me read it.
acha nisome hapo.
I don't want to, I'm sorry, today I'm going to finish today because we have a visitor who will take over.
Tafadhali leo nataka nimalize kwa sababu tuna mgeni ambaye atachukua nafasi.
I will to finish this.
Najaribu kumaliza hii.
1 Peter chapter 3,
Petro wa kwanza sura ya 3
verse 21.
na mstari wa 21
Verse 21.
na mstari wa 21.
There is also an antitype which now saves us.
Nayo maji hayo ni mfano ya ubatizo ambayo sasa unaokoa ninyi pia.
Baptism.
Ubatizo.
If this is true, can you say amen?
Na kama hii ni kweli mnaweza kusema amina.
Amen.
Amen.
Baptism.
Ubatizo.
Not the removal of the filth of the flesh, but the answer of a good conscience toward God
Amen. Ubatizo si kwa ondoleo wa uchafu wa mwili, bali ni kama ahadi ya dhamiri safi kwa Mungu
through the resurrection of Jesus Christ.
kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo.
Baptism, which now saves us.
Ubatizo ambayo sasa inatuokoa
It's not cleaning the dirtiness of your body,
si kwa kuondoa uchafu wa mwili,
but it is an answer of good conscience toward God.
amen, lakini ni jibu la dhamiri safi kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Peter is talking
Petro anazungumza kuhusu ubatizo
about baptism. The way Jesus spoke about it
kama vile Yesu Kristo alizungumza katika Marko 16.
in Mark 16. Paul takes the same thing,
Paulo alikamata ile ile mambo akizungumza na Wakorinto,
speaking to the Corinthians. And we can speak to the people of Rongai today.
na leo tunaweza kuzungumza na watu wa Rongai
And we can speak to the people of Kenya today.
na tunaweza kuzungumza na watu wa Kenya leo.
Romans chapter 5.
Warumi sura 5,
No, sorry. 2 Corinthians chapter 5.
Wakorinto wa pili sura 5,
2 Corinthians 5.
Wakorinto wa pili sura 5
2 Corinthians 5, and we can read from verse 18.
na tunasoma kwa mstari wa 18. Wakorinto wa pili 5 mstari wa 18.
No, it's not this one.
Si hapo.
Romans chapter 6, sorry.
Ni Waroma sura 6.
Romans 6.
Waroma 6
And we read verse 3.
na tutasoma mstari wake wa 3.
Romans 6,
Warumi 6
verse 3.
na mstari wa 3.
Do you not know that as many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death?
Au hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Amen.
Amen.
There is a meaning. God does not do anything for nothing.
Kuna maana Mungu hawezi fanya kitu kwa bure.
He says, all of us
Anasema sisi sote
who were baptized in Jesus Christ,
ambao tulibatizwa katika Yesu Kristo
we were baptized into his death.
tulibatizwa katika kufa kwake.
Amen.
Amen.
He continues.
Anaendelea.
Therefore, we were buried with him through baptism into death.
Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
Yeah. Amen.
Amen.
There is a way and there is a purpose.
Amen. Kuna njia na pia shabaha.
All of us who were baptized in Jesus Christ,
Sisi sote ambao tulibatizwa katika Yesu Kristo
we were baptized into his death.
tulibatizwa katika kifo chake
We were buried with him.
na tulizikwa pamoja naye.
That is why baptism is not with putting a few drops of water on someone's head.
Na ndio kwa maana ubatizo si kwa kunyunyuziwa tu maji kidogo kwa kichwa.
That is why baptism is done into water.
Na ndio kwa maana ubatizo inafanyika katika maji mengi.
You are buried into water.
Unazikwa katika maji.
When somebody is buried,
Wakati mtu amezikwa,
you don't only bury the feet,
hauzike tu miguu yake,
you bury the whole person.
unazika yeye wote.
That is why baptism is by immersion.
Ndio kwa maana ubatizo ni kwa kuzikwa, kuzamishwa
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
That is why Paul and Peter and all the apostles are insisting that the baptism must be done in the name of Jesus Christ.
Na ndio kwa maana Paulo na Petro na mitume wengine wanakazia sana kuhusu ubatizo ya kwamba inapaswa kufanyika katika maji mengi.
Peter says,
Petro
it is a response, it is an answer to God, an answer of good conscience.
anasema ile ni jibu la dhamiri safi kwa Mungu.
And Paul is explaining, all of us who were baptized in Christ Jesus, we were buried with him.
Na Paulo anafasiria ya kwamba sisi sote ambao tulibatizwa katika Yesu Kristo tulizikwa pamoja naye.
And he continues saying, we were buried
Na anaendelea kusema ya kwamba tulizikwa
and we were into his death
na ya kwamba kupitia kifo chake
and we were resurrected.
tulifufuka.
Amen.
Amen.
That gesture, ile kitendo, that gesture of putting you into water, it has a meaning
Ile kitendo ndio hiyo kitendo, hiyo tendo ya kukuweka katika maji ina maana. Amen.
for you asking for that gesture.
Kwako wewe ambaye unaomba hiyo tendo, wakati unaomba hiyo tendo,
When you ask for that gesture, Peter is saying, it is an answer
Petro anasema ya kwamba hiyo ni jibu kwa Mungu,
to God, an answer of good conscience.
jibu ya dhamiri safi. Amen.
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 And Paul continues and says, that gesture has a meaning.
Na Paulo anaendelea na anasema ya kwamba hiyo tendo ina maana, na kwamba maana ile ni kifo.
That meaning, it is a death.
It is a burial and a resurrection.
Ni kuzikwa na kufufuka. Amen.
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 That's why when they take you into the swimming pool,
Ndio kwa maana wakati wanakubeba katika kisima, wanakuzika, hawakuachi huko.
they bury you. They don't leave you there. Amen.
Amen.
You are put in the water, and you are lifted up
Wanakuweka katika maji na wanakunyangua. Amen.
because you are dying, you are being buried, and you resurrect.
Kwa sababu unakufa, umezikwa na unafufuka.
In that gesture, when you are buried, your sins remain there.
Na kwa hiyo tendo, wakati unazikwa, dhambi zako zinabaki huko. Amen.
When you are resurrected, you are a new person.
Wakati unafufuka, wewe ni mtu mpya. Amen.
If your answer was an answer of good conscience,
Kama jibu lako ilikuwa ni jibu la dhamiri safi,
the devil will not condemn you.
shetani hata kuhukumu tena.
You can tell the devil, all my sins that I did from the time when I was 6 years old
Unaweza kuambia shetani, dhambi zangu zote ambazo nilifanya wakati nilikuwa na miaka 6 mpaka leo, hizo dhambi zote
up to now, all those sins, they have been forgotten.
zimesamehewa ama Mungu amezisahau,
Because I have died with Jesus.
kwa sababu nimekufa pamoja na Yesu.
This is what Paul is saying.
Na ndio maneno Paulo anasema.
What can I say? Can I say something else?
Je, naweza kusema kitu kingine isipokuwa kile?
How can I say something different?
Na namna gani naweza kusema kitu kingine kinyume ya ile?
If I was sent to preach the gospel,
Kama nilitumwa kuhubiri habari njema, na ni hivi ndio naweza kusema.
this is what I would say.
Amen.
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 Now you take these things by faith.
Sasa unakamata hiyo mambo ni kwa njia ya imani.
Take those things by faith.
Shikilia hii maneno kwa imani na uiweke katika matendo, na mwambie Mungu, nimefanya kile ambacho ulisema naweza kufanya.
Put them in practice. And tell God, I have done what you said I should do. And now you do what you said you will do.
Sasa na wewe fanya kile ambacho ulisema utafanya.
Forgive my sins.
Samehe dhambi zangu.
Amen.
Amen.
There are seven weapons. There are seven types of weapons.
Kuna aina 7 ya silaha,
We have spoken only about two,
na leo tumezungumzia kuhusu tu mbili, aina mbili.
but God willing, we will speak about those others.
Sasa Mungu akipenda tutazungumzia kuhusu hizo aina zingine, ama mtu mwingine atazungumzia kuhusu.
Or someone else will speak about those. I am very sorry I have taken too much time.
Mnisamee nilikamata muda mrefu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Can I see the hands of those who have been baptized in the name of Jesus Christ here?
Je, mnaweza ona mikono ya wale ambao walibatizwa katika jina la Yesu Kristo?
I see some hands.
Naona mikono tu kidogo.
The others who have not been baptized,
Na wale wengine ambao hawajabatizwa,
think about it.
mfikirie kuhusu hili.
Think about it.
Fikiria jambo hili na uchukue kusudio lako.
And take your decision. Amen.
Amen.
It can be tomorrow, it can be today, it can be during the week.
Inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa wiki nyingine, lakini ufikirie kuhusu hili.
Think about it. You have a purpose for coming here.
Una shabaha fulani kwa kuja hapa.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu abariki.